Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa ametofautiana na msimamo wa katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala kwa vyama tanzu vya muungano wa Kenya Kwanza vivunjwe na kujiunga na UDA. Baadhi ya vyama Malala alilenga ni ANC cha Musalia Mudavadi, FORD Kenya cha Moses Wetangula, Democratic Party cha Justin Muturi na Maendeleo Chapchap cha Alfred Mutua.
I shall be having a consultative agenda with our partners so that they can merge into the UDA party and form one big party.
Hata hivyo, naibu rais katika mahojiano alisema hakuna chama chochote katika muungano wa Kenya Kwanza kitakacholazimishwa kujiunga na chama cha UDA, ila itakuwa ni kwa njia ya hiari.
Probably his style is a little bit different. I have discussed with him. We don't want to coerce anybody to fold up. That is not necessary. He can make an invitation for people to fold up and join UDA. They don't have to.
Naibu rais pia akidokeza kuwa uamuzi wa vyama tanzu vya Kenya Kwanza kusalia huru ndani ya muungano huo utaheshimiwa.
And we are happy the way we are in Kenya Kwanza. We are happy with the existing framework. But if along the way the constituent parties consider it desirable to fold up and join UDA, so be it. If they want to remain independent within the Kenya Kwanza framework, so be it.
Chama cha Musalia Mudavadi cha ANC na FORD Kenya cha Moses Wetangula ni baadhi ya vyama ambavyo vimekataa mwito wa Malala.
The president and I have told him to proceed, to market the party, to make it very vigorous, to make it very, very active, but we don't want to coerce anybody. Anybody, if the ANC wants to come and fold up, fair enough. If they don't want, fair enough.
Viongozi wa vyama tanzu wakiwemo Alfred Mutua Maendeleo Chapchap, Moses Wetangula FORD Kenya na Amason Kingi wa PAA hawajatoa kauli yao kuhusu hoja hiyo. Giverson Maina, K24, Nairobi.